Naitwa Mr. James Lubus, ni wakili, na siku ya leo nimepokea wateja ambao wamekuja kuomba ushauri wa kisheria. Kama ilivyo ada kwa mawakili, watu watoa msaada wa kisheria juu ya uelekezi wa sheria mbalimbali. Na mimi nikiwa kama afisa mahakama nina jukumu vile vile la kuelimisha wananchi wanaonisikiza wakati huu juu ya utaratibu wa namna ya kuhamisha mwili wa marehemu sehemu alikozikwa sehemu moja kupeleka kwenda kuzikwa sehemu nyingine, na hii ni kwa mujibu wa sheria. Nadhani tukio hili linatokea mara chache sana sehemu mbalimbali, na kwa hapa Sumbawanga hapo kuna maombi ambayo yaliletwa na wateja wangu ambao kwa sababu ni media sitaweza kutaja majina yangu. Wateja walikuja kwa lengo la kuomba ruhusa ya mahakama iweze kutoa kibali cha kuhamisha mwili wa marehemu kutoka tarafa moja kwenda kuzikwa wilaya nyingine. Na walienda kwanza mahakama ya mwanzo, walienda mahakama ya mwanzo akasema hapana, nendeni kwa mwanasheria, mwanasheria ndio anafahamu utaratibu mzima wa namna hili lifanyike. Nikafanya utafiti, nikaja na sheria ambayo ni sheria namba 7, sheria ya uondoaji wa makaburi inaitwa Grave Removal Act Cap 72 Revised Edition 2002 na regulation zake namba 4 na B. Hii kwa mujibu wa sheria imesema kwamba mtu yeyote ambaye anataka kuhamisha mwili wa marehemu aliyezikwa hata miaka 10 20 iliyopita, ahamishwe aende kuzikwa kitu kingine, anatakiwa kwa mwanasheria, na mwanasheria ataandika maombi ya siri ambayo inaitwa chamber summons pamoja na kiapo. Na kwenye kiapo itaeleza kwamba anaomba afukue mwili wa marehemu aende akazike sehemu nyingine kwa ajili ya sababu zifuatazo, labda huenda hiyo sehemu labda maji yamefika, anataka kuharibu mwili wa marehemu, au wengine wanafuata mambo ya kimila. Lakini kwa upande wa kisheria tunasema kwamba ni haki yake ya msingi kuomba maombi hayo, na chombo cha mamlaka ni mahakama tu ndio inaweza ikatoa amri ya kuhamisha kaburi lililozikwa miaka 10 20 na kwenda kuzikwa sehemu nyingine. Hivyo basi upande wa pili anaoshughulika ni mkurugenzi wa sehemu hiyo, naye anatakiwa awe respondent au mjibu maombi hayo. Basi maombi yakikubaliwa, basi mwili wa marehemu unaweza ukaruhusiwa kufukuliwa na baadaye ukaenda ukazikwa sehemu nyingine. Haya pia yanaendana vile vile kwa baadhi ya watu wanaonisikiza wanasema labda ni imani za kishirikina kwa sababu ni Sumbawanga. Hapana, hiyo ni haki ya mtu. Inaweza ikatokea saa nyingine wakati mtu amezikwa kipindi kile hakuwepo au hakutaka mwili wa ndugu yake uzikwe mahali pale, lakini baada ya kufika umri fulani na kuwa na akili zote akaomba basi awe atendewe haki na kufukua mwili wa marehemu na kwenda kuzika sehemu nyingine, lakini gharama zote zinatakiwa atoe anayeomba mwenyewe. Ili tukio kwa Sumbawanga nadhani itakuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilitokea mwaka 1994 ambapo mzungu mmoja alizikwa hapa Sumbawanga, lakini walikuja wakaomba kibali cha kuondoa mwili wa marehemu uende ukazikwe Ulaya. Na huko kwenye uondoaji wanachukua viungo vyote vya marehemu, wanachukua mifupa, wanachukua kila kitu, wanakipakia kama ni kwenye mfuko, kwenye nini, anaenda kuzikwa. Na kule anaenda kuzikwa, anaenda kuzikwa upya. Taratibu za mazishi zinafuatwa kama kawaida. Kwa hiyo hilo la kujichukulia sheria mkononi kwamba unahamisha mwili wa marehemu aliyezikwa miaka 5 10 na kwenda kuzika sehemu nyingine pasipo kufuata taratibu za kisheria. Sheria imeeleza bayana hilo ni kosa na ni kifungo ni miaka 5 kwa mujibu wa sheria ya makaburi. Na wengi wanafanya hayo, wengi sana ni kwa ajili ya imani za kishirikina. Lakini kwa mimi mwanasheria, chombo cha mamlaka ni mahakama tu. Ni mahakama gani? Sio mahakama ya mwanzo, ni mahakama ya wilaya tu ndio ina mamlaka ya kuomba kutoa amri ya kufukua mwili wa marehemu, lakini sio binafsi from nowhere wewe ndio ukafukua mwili wa marehemu, hiyo hairuhusiwi.